Za Bwana ziko kwa wamchao, naye atawafunulia agano lake. Daudi alipofika akamwangalia Goliath, akasikiliza habari, akalitazama jeshi la Waisraeli vile wanatetemeka, alafu akataka habari kutoka kwao. Hivi huyo anasemaje? Anambia tunakujua tabia yako. Siri ya Bwana iko kwa wamchao. Jamani, na siri ya Bwana ndani yake. Nisikilize, Daudi ili amwangushe Goliath ilibidi aitembelee siri ya Bwana. Hakutembelea eti kwa sababu mimi nina nguvu sana. Alitembea katika mafunuo na siri ya Bwana. Nikuulize, una siri gani juu ya anguko lako kutoka kwa Bwana? Una siri gani ya anguko ulilonalo kutoka kwa Bwana? Huna. Lini utategemea kuamka? Ili uamke ni lazima ujue siri ya anguko. Ndio hapa neno la utaanguka mara saba na kusimama litakuwa na nguvu, ila kama hautajua anguko lako lilikuwa wapi, sahau kuinuka, kwa sababu utajiona ni mwenye haki na utaona ulitenda sawa. Utapoteza mlango wa rehema, utapoteza nguvu ya kusimama tena. Daudi akamwambia, hebu niambieni wanasemaje hawa? Pia akapewa mke wa mfalme. Lina siri ya Bwana kwamba Bwana ni Bwana wa vita. Ndio maana aliposimama mbele ya Goliath akamwambia, umeniijia na fimbo kama mbwa, lakini mimi nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ambaye leo hii majeshi yake unayatukana. Kaambia ndiye ninakuijia, maana ni siri ya Bwana iko juu ya wamchao. Hii ndio siri ya kushinda kwa jina la Yesu aliye hai. Ni siri, sema amen. Kuna majira nilikufundisha nikakwambia hivi, pigana vita, hama kiwanja. Mwambie jirani yako hivi, sisi mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Umehama kiwanja cha vita, ninakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi, ambaye leo ulinifunga, ambaye yeye mliniharibu, ambaye yeye mlinitengeneza kwa kitu cha ajabu. Ninakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ambaye haya mliyafanya ndani ya mtumishi wake. Alafu unaweka gia, unavua gia, unatembea Bible walk. Mimi ni mboni ya jicho la Bwana, uliyenigusa umegusa mboni ya jicho la Bwana. Ninakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Mliogusa hii ni mboni ya jicho la Bwana, mlioharibu hii ni mboni ya jicho la Bwana. Haitaharibika tena, haitagusika tena, maana yuko Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli. Sema amen. Kajamaa kalipomwambia na kuijia kwa jina la Bwana wa majeshi, acha nikuulize, kombeo lina nguvu gani? Kombeo lina jicho, jiwe lina jicho. Jamaa amejizingira mavazi ya vita, ila hapa tu ndo kapasahau. Hey. Nakwambiaga shetani hatakagi wazi, anataka nafasi kadogo tu. Hatakagi mlango uliofunguliwa, anataka kauwazi kadogo. Mungu anatafuta tu wewe ulitumie neno sawa sawa, alafu neno litatafuta nafasi wapi liingie. Yaani anataka tu litumie sawa sawa kwenye majira sahihi. Wakati wa vita una neno gani? Daudi kakamtazama Goliath, likakatazama, ambia, yani ndo mmekatuma ako yani wewe nyama yako na wapa mbwa, maana hautoshi kukuweka kwenye mikono yangu na kuchana chana, afu nyama yako na wapa mbwa. Akamwambia mimi kwa jina la Bwana wa majeshi nakata kichwa chako, nitawapa wengine wale kule, alafu mimi kakazungusha. Ili ni neno ndio lililofanya kazi. Ni nini? Silaha ya neno. Ukisikia neno la Bwana li hai, lilikuwa hai kwenye kombeo. Kipindi unazungumza adui yangu ushindwe, silaha inayotoka ndani yako kwenye majira sahihi ndio sawa na silaha ya Daudi kwa jina la Yesu. Leo hii nasema walioenda kutafuta maarifa kwenye giza waharibiwe kwa jina la Yesu leo. Wanaokula nyota yako waliwe wao, wanaokula utajiri wako waliwe wao, wanaokula miaka yako waliwe wao. Miaka 23 hawatakula tena, maana Bwana anakupa kicheko tena, Mungu anakupa neema tena.